Okay, miaka inaenda, muda unaenda, utakuja kuwa mama. Ana mtoto pale, yale malezi yake vipi unachukuliaje vile Paula alivyo na Kajala jinsi wanavyorol na mwanae na skendo skendo za Paula za hapa na pale?
Kwa watu wengine au tuseme kwa kibongo in short, kwa sisi hapa mtu anaweza akasema yule mama hana maadili mazuri anayomlelea mwanae, yaani maadili ni mabovu, unajua?
Ndio. Kwa kuhukumu wapo wengi.
Ni wengi sana, yani ni wengi sana ambao wanafanya hivyo, yani ni hata mimi kuichukua ili jina ambao nimelitumia kama Kajala limekuwa kama kwangu ni zumu, yani kama imekuwa kama ni shida, yani watu wananiambia kwa nini umetumia sasa Kajala, why Kajala, why Kajala? Mimi nimesema kwa sababu mimi nampenda hata hivyo. Ila kwa sisi huku Bongo mtu kama Kajala naona kama ana malezi mabaya kwa mtoto wake.
Ndio.
Ila kwa wazungu wenzetu wanaona like yeah.
Ndio yenyewe ile sasa mtoto wa
Ila Kajala ni mtu ambaye alikuwa anaishi kizungu yani.
ndio.
Yani hajali in short tuseme.
Nini unapenda kwa Paula kama mwanao?
Paula kusema kweli sio kwamba simpendi, nampenda. Ila hamna kitu ambacho nakipenda kwake. Hamna chochote ambacho nakipenda kwake. Yaani tu ni mtu ambaye sio kwamba unajua ile kuna watu ambao unakuta unampenda sana kwa sababu ni fulani au kwa sababu ni kitu, kwa kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Ila kuna mwingine unakuta ni mshikaji tu kwa sababu mambo vipi poa fresh fresh. Hauwezi ukawa una chuki naye. Na huwezi ukamsema vibaya kwa sababu eti namchukia nini, amekufanya nini, hajakufanya chochote. Kwa hiyo utakuwa tu unampenda lakini ile sio kama like a best friend, like a best friend forever. Yaani yule mtu ambaye yani hivyo ushanielewa lakini.
Kuna kazi ya sanaa ambayo umewahi kuifanya ambayo unajua kabisa hapa ilitakiwa akae Kajala, lakini hawa watu labda wamechukua, wameona mimi nafaa kumpresent Kajala, yaani kwamba wewe unafanya pale kwa sababu kwa ajili ya Kajala, yani unajua kabisa hapa ni Kajala ndio ilitakiwa akae, lakini mimi nafanya watu wananifananisha na Kajala.
Ila kwangu, yani kwangu mimi hapa mimi nimeichukulia like kazi.
Ndio, sasa kuna kazi ambayo tayari umeshawahi kuifanya, labda ukaitwa sehemu uende ukashoot video, ushoot video kwa sababu labda unafanana na Kajala, sio kwa sababu wewe Ray, kwa sababu unafanana na Kajala ndio inatakiwa ukae hapo.
Video nyingine tofauti na hiyo.
Sijui video gani, lakini umewahi kushoot video yoyote ambayo ilitakiwa shoot Kajala, lakini kwa kuwa Kajala hayupo unashoot wewe badala yake.
Hicho kitu hapana, hakijawahi kunitokea. Ila ni video tu ya Angela tu.
Ndio.
Ehe, ila watu wananifanya. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeshafananishwa na watu aidha kama watatu hivi.
Oh.
Nimeshafananishwa na yule dada ambaye anamiliki Kitintini.
Okay. Pili.
Alafu pia nimefananishwa na Masharafu. Kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka kipindi nilikuwa nasoma. Kipindi nilikuwa nasoma, akawa ameniambia nisijeka bridge.
Ndio. Ndio.
Niko hivi na nywele zangu nini. Akaniambia unajua nini ujue? Umefanana sana na Masharafu. Masharafu? Masharafu ni nani? Nasoma yani kipindi nasoma niko sekondari.
Lakini alisema unafanana naye kitu gani?
Sikia sasa, mimi nikamuuliza Masharafu unafanana nini?
Labda mtindo.
Yaani tu mwili nini nini? Mwili tu naomba unionyeshe Masharafu. Kumuona hivi. Hivi serious mimi nimefanana na Masharafu?
Labda kuna kitu yeye macho yake alipokuwa anaangalia akicheki mtindo anaona hapa huyu Masharafu kabisa. Au ulikuwa unacheza vile kutingisha kama anafanyaga yeye?
Hapana, kwanza mimi sina hizo mambo eti like kama hivyo Masharafu kutikisa matiti.
Yeah.
No, sina. Ila ni dada ambaye namkubali nini, nampenda, yani napenda ni yani nimuone, ni mchangamfu, yani yuko hamu na kila mtu.
Hasla.
Kwa hiyo ni sio kwamba simpendi, Masharafu nampenda, ila nimeshafananishwa naye.
Watu mjini wakiona labda unaenda unasafiri kwa njia unazopita, kuna watu wanaopata hasira, hapana, jitafute kwa njia yako. Kuna mtu amewahi kukupa comment kama hiyo kwamba kwa nini unajifananisha na Kajala, kwa nini unakuwa copycat?
Hivyo vitu vipo.
Kuna watu kabisa wanakuja.
Of course. Yaani watu kama wapo, yani kwamba kwa nini utumie njia Kajala? Why Kajala? Unajua?
Lakini
Mimi nina kitu kimoja but sitaweza kukisema.
Weka mikono hivi.
Sawa.
Ndio.
Mimi naelewa nini nakifanya.
Okay.
Mimi naelewa.
Lakini kuna watu ambao kweli wanaambia usikako kweli umefanana na Kajala nini nini, yani jinsi ulivyo, the way ni kuangalia na bridge hizo, yani kweli like Kajala huyu hapo, unaona. Ila kuna watu wengine kama sijajua ni wivu au sijajua ni nini, ila ndio unakuta ndio hivyo kwamba kwa nini Kajala, kwa nini Kajala, unajua Kajala na skendo gani nini, skendo za Kajala nadhani unazielewa nini, ila mimi I don't care kwa sababu unajua unatakiwa uishi kizungu.
Toa kabisa.
Yaani unatakiwa yani uwe mzungu fulani yani. Kama Gigy, ukimuona Gigy.
Mnyamwezi mmoja.
Yeah.
Gigy ni mtu ambaye anaishi kizungu, yani ajali. Kwa sababu ni mtu ambaye anajilisha mwenyewe nini, yani anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye. Hakuna mtu ambaye labda anamlipia kodi au vipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani tunatakiwa tuishi humo. Yani sio kwamba fulani bwana amesema hichi na wewe humu humu. Hapana, unaangalia ni nini ambacho unakifanya, unaangalia malengo yako. Hutaki kuangalia hapa mbele. Yaani unatakiwa uangalie mbele. Yaani uangalie yani zaidi, yani zaidi na zaidi.
Lakini kuna watu wanachukia wewe kuwa Kajala.
Ya, wanachukia, yani wanachukia kabisa, yani kwa nini si nini hivyo hivyo. Yaani maneno maneno nini, ila mimi I don't care.
Ni watu ambao unavyohisi wanavyoongea hivyo wanakupusha wewe, ni wale watu ambao wana backup yako ni marafiki zako wewe, au ni wale watu wa upande wa Kajala kwamba wanaona unamharibia brand Kajala?
Hapana, kwa sababu watu ambao wako sana karibu na Kajala mimi nina mahusiano nao, yani urafiki like a friend, eh.
Hawana shida nayo. Okay.
Wanaambia ah, unatakiwa huko kuna utembelea ni huo huo ni sawa nini kweli nini vitu kama hivyo, wana support nini ma project ya Kajala akiwa anafanya ma project yake nini, simu tu zinaita, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hata ma event nini vitu kama hivyo, yani same thing. Ila kuhusiana na wale watu ambao wananipinga mimi ni sina niliu, sio kwamba ni mtu ambaye labda wanamjua sana Kajala. Ni vile tu wanasikia maneno, si unajua watu. Afu sio kila kitu ambacho kinarushwa labda eiza kwenye mitandao unakuta labda ni cha ukweli au cha uongo. Kwa hiyo unakuta labda mtu kwa sababu anamjua Kajala tabia zake ni vipi na vipi, anasema kama hizo ni vitu ambavyo unajitengenezea hata yani usiolewe sijui ni nini, au maneno yanakuwa ni mengi yani.
Yaani kwamba usipokuwa kama Kajala ndio utaolewa.
Hivyo yani.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo.
Umewahi kuongea neno lolote na Kajala, labda hata kupiga story au hata kusalimiana naye tu, ulionaje labda reaction yake kukujibu kwako?
Iko vizuri. Ni mtu ambaye namkubali kwa sababu yuko humble na kila mtu.
Ulipoongea naye hakuwa na comment kwamba kwa nini unaniiga labda au nafurahi vile unavyoniiga?
Hamna.